Habari za wakati mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Na kuletea utabiri huu ni mimi Ramadhani Omari. Kwa muhtasari, upungufu wa mvua unatarajiwa katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Hata hivyo, kutokana na uwepo wa unyevunyevu wa kutosha katika ardhi uliosababishwa na mvua zinazonyesha mfululizo, athari mbalimbali zinaweza kuendelea kujitokeza, hivyo tahadhari ziendelee kuchukuliwa. Na mifumo yetu ya upepo inaonyesha pepo zinatarajiwa kuvuma kutoka kusini kwa pwani yote na makutano ya upepo yanatarajiwa kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na maeneo ya magharibi mwa nchi yetu. Hali hii huenda ikasababisha mvua. Hata hivyo, mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanafikia mita 2 kwa pwani yote. Na mifumo yetu ya anga inaonyesha viashiria vya uwepo wa mvua katika baadhi ya maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Morogoro kuelekea pwani ya kaskazini. Na kwa hapo usiku, matarajio yetu ni kwamba maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache, na maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu na makavu kwa ujumla. Kwa hapo kesho, matarajio yetu ni kwamba maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, mkoa wa Singida pamoja na Dodoma tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ilhali kwa mkoa wa Morogoro tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati kwa mkoa wa Ruvuma tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa pwani yetu ya kusini, mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie pwani yetu ya kaskazini. Inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ni hayo tu kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna la ziada, tunatakia usiku mwema.